Tunaona mazoezi yanaendelea, walimu wakiendelea kutoa program kama ambavyo ilivyo. Kiujumla mazoezi tangu tulivyocheza mchezo wa mwisho mpaka hivi leo na maandalizi yote kiujumla mpaka sasa hivi yakoje?
Tunashukuru kwamba mazoezi yanakwenda vizuri. Yanakwenda vizuri kwa maana ya kwamba hatukuanza vizuri, ndio ukweli. Wakati wa mchakato mzima wa kupata vipaji, tulipata vipaji na kiukweli lazima tuliweke wazi, hatukupata nafasi kama hii ya kuweza kuzielezea kwa kiasi kikubwa. Lakini tulianza taratibu kama unavyofahamu, ni kwamba tunasema kila kitu kinaanza kwenye msingi, mwisho tunakwenda. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea vizuri na mazoezi. Nadhani umeona kuna kocha Matola ambaye tuko naye, tunaendelea naye kwa sababu kocha wetu Shavi Mohamed Mrishona, yeye amechaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya under 17. Kwa hiyo tumerudi kwa head coach wa kwetu sisi ambaye toka mwanzo tulianza naye mchakato, ambaye ni Suleiman Matola. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na raundi ya pili kiukweli tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri kwa maana tumetoka chini tumekuja kwenye nafasi ya 5 na inshallah tunategemea Mungu akitujalia na katika maandalizi ambayo tunayo na kikosi ambacho tunayo na muda ambao tumeupata mrefu kidogo wa kufanya mazoezi, tuna uhakika tutafanya vizuri kwenda kwenye 8 bora.
Patrick, umekuwa na jicho sana haswa kwenye talent hizi za vijana tangu miaka ya nyuma, zaidi ya vijana 100 wameshapita kwenye mikono yako. Siku kadhaa nyuma dirisha dogo lilikuwepo, lakini pia limefungwa. Nimeona pia sura mpya ambazo sikuziona kwenye ile selection ya kwanza kutafuta vipaji, wameongezeka, lakini pia kuna watu ambao walikuwepo kwenye ile ya kwanza, sasa hivi pia siwaoni. Ni namna gani ambavyo tumetumia hili dirisha dogo kuleta talent au kuleta wachezaji ambao watatuvusha au wataongeza ubora wa timu tulipotoka kwenye mzunguko wa kwanza kuja kuelekea kwenye mzunguko wa pili, pengine na future.
Unajua wakati tunaanza mchakato tulicategorize kwenye groups, kwenye selection yetu ya kutafuta vipaji. Tulikuwa na wachezaji wa chini ya miaka 15, tulikuwa na wachezaji wa chini ya miaka 17, tulikuwa na wachezaji wa chini ya miaka 20 na tulikuwa na reserve team. Reserve team kwa maana ya kwamba tuna wachezaji ambao wana miaka zaidi ya 22, 23 ambao tunaamini tukiwapika labda wamechelewa kutoka wanaweza wakalisaidia taifa, wanaweza kuisaidia Simba Sports Club na vile vile tukawapeleka kwenye vilabu vingine wakapata muda mfupi zaidi wa kuingia kwenye senior team. Under 20 na under 17 na under 15. Sasa kwa upana wake tulikuwa na watu takribani wanaweza kufika hata 200. Sasa unadhani kwa mantikio tunapoanza ligi maana yake unatakiwa usajili wachezaji wasiozidi 30. Kwa hiyo maana yake ndo kipindi kilikuwa kifupi kidogo kwenda kufanya selection na hapo hapo kufanya usajili na kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo tukawa tunajikuta kwamba tuko ndani ya mashindano na wakati huo huo maana yake ndio unawaangalia wachezaji ambao umewa recruit kwenye selections. Kupata selections ni tofauti na kupata performance kwenye games. Kwa sababu unajua wakati ule tunafanya selections tulikuwa tunatumia dakika 5, 10 mpaka 15 kumuona mtu. Kwa hiyo unaona potentials ya mtu, lakini sasa unapokuja kumuingiza kwenye mfumo wa ligi unaweza kuona kwamba hapa huyo ana lack kitu fulani. Kwa hiyo unajikuta tulikuwa tunapata changamoto ya kuwafahamu wachezaji ndani ya mashindano. Kwa hiyo maana yake ndio unaweza kuangalia training wakati ule kuchelewa, lakini na vile vile performance ya kwake wakati wa mashindano. Kwa hiyo na yenyewe ikawa ni kikwazo. Kwa hiyo lakini wakati huo huo tukawa tunachomshukuru Mungu tayari tulikuwa tuna wigo mpana wa wachezaji ambao wako nyuma yetu. Kwa hiyo maana yetu ni kwamba tukawa tunakwenda mpaka tunapoenda dirisha dogo, maana yake tukaingiza na kutoa, ndio maana unaona sasa timu kwa kiasi kikubwa imebadilika. Na sio kwamba bado imebadilika, ni kwamba itaendelea kubadilika kwa sababu tunaendelea kufanya investment kubwa zaidi kwenye timu ya under 17. Na hapo unapoona maana yake utaona kuna timu ya under 20 na hapo hapo kuna timu ya under 17 na miongoni mwao kuna timu ya under 15. Lakini hawa under 15 na under 17 bado hawajakamilika. Bado kuna watu kama 15, 20 na wenyewe tunategemea kuwaita ndani ya wiki 2-3 wawe wanafanya mazoezi na wenzao. Na kuliweka wazi vile vile, katika timu ya under 20 tulikuwa na majority players ambao walikuwa ni under 20 per se. Sasa hivi tuna wachezaji ambao ni under 17 wanacheza kwenye under 20. Maana yake nini? Maana yake tutapata wigo mpana wa wachezaji kukaa takriban miaka miwili, mitatu, minne wapate pamoja na mwisho tuje tupate matokeo mazuri.
Kwenye hilo hilo ambalo umetoka kuzungumza, umefanya selection ya vijana wengi sana, wengine tumewatumia kwenye mzunguko wa kwanza. Wale ambao tumewatumia kwenye mzunguko wa kwanza ambao pengine hatukuwa na mpango wa kuendelea nao, wamechukuliwa pia na timu nyingine.
Unajua hiyo unajua mtoto akiwa kwako unaweza kumuona ameshaanza kukua. Lakini akienda kwa mwenzake mwingine anasema huyu bado ni mtoto.
Kwa sababu lazima niwe wazi. Kwenye selection hapo tumepata changamoto nyingi. Nyingine ni hiyo uwezo, nyingine wengine kuchelewa kucope na situations, wengine ukiangalia mchakato mzima umehusisha wanafunzi, kuna mpira wa shule na mpira wa mtaani, kuna mtu kazaliwa yeye psychologically yeye anajua kucheza mpira tu. Kuna mtu mwingine unaenda kumtoa shule, unatakiwa umtoe kwenye mazingira ya shule, umlete kwenye mazingira ya kimpira. Kuishi maisha ya kempu, kuishi kuona, vyote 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 ni changamoto. Lakini sasa mwenzako anapoona sisi tunatafuta kilicho bora, tunatafuta ambacho ni cha muda mrefu vile vile. Kwa hiyo unapoishi na mtu unaweza kumuona uwezo wake yeye una limit hii, lakini mwingine ana changamoto hii, mwingine umri, mwingine hivi. Lakini mwenzako yeye anaweza kusema da, yule kwangu ni mtoto mchanga, mimi kwangu nasema ni mtu mzima. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini kila mtu ana malengo yake tofauti. Sisi malengo yetu ni kulisaidia taifa, malengo yetu ni kuisaidia Simba Sports Club, malengo yetu vile vile ni kuwapa zile karama ambazo wamepewa wachezaji waweze kuonyesha, kwa sababu kama mtu hawezi kusoma, maana yake yeye anaweza kucheza, ndio kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu.
Tumalizie meneja, kwenye michezo ambayo imebaki kwenye ligi, lakini pia mpango na ratiba nzima ya timu kuelekea kwenye mwisho wa msimu.
Kwa sasa tuko nafasi ya tano, na tumebakiza mechi tano. Tumebakiza mechi tano na nategemea kwenye tarehe 7 tunacheza mechi na Prison, tukitoka tunakuja kucheza mechi na KMC, tunakuja kucheza mechi na Ihefu, baadaye tunacheza mechi na Azam, tunakuja kumalizia na Coastal Union. Tunahitaji takriban point 11 mpaka 12 kuhakikisha tunakwenda kwenye 8 bora. Do or die brother.
Kwenye hizo mechi zilizobakia.
Hatuna option nyingine, ni kuhakikisha tunakwenda 8 bora. Tutakapoenda 8 bora tunaenda kuwaonyesha watu huko nini tumekifanya, kwa sababu tutakuwa tuna muda mrefu ambao wachezaji watakuwa wameshatengeneza coordination nzuri, wametengeneza combination nzuri. Tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, tutawaambia walimu wetu watimize majukumu yao, tutawaelekeza wachezaji malengo, na takriban ni msimu wa kwanza, lakini msimu wa kwanza huwezi kuishia kwenye group stage ya huku, sorry. Maana yake ya awali lazima tuende kwenye group stage, tuende tuangalie kama tunaweza kufika finali na kuchukua ubingwa. Talents tunazo, uwezo tunao, nia tunao, mazumuni tunayo, malengo na kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunaenda kufanya makubwa kwenye msimu huu.
Kwenye hili soka la vijana kuna siri gani wewe nyuma yako? Kwa sababu mimi pengine kwa uchache nimepata nafasi ya kukaa na vijana wachezaji ambao wanacheza ligi sasa hivi sio chini ya 10. Kila mtu atakupa story yake, lakini ndani humo Patrick atakuwepo. Atakupa story yake, ndani atakuwepo. Sasa hivi pia unatuambia umegroom vijana wengine zaidi ya 200 kuja huku. Kuna siri gani yako wewe na soka hili la vijana?
2009, 2008, 2009 nadhani ndio huu mfumo wa ligi kwenye Premier League ndio ulianza. Ilikuwa ni utaratibu ambao umewekwa kwamba timu zote za Premier lazima ziwe na timu za under 20. Kwa sisi kwa wakati ule nadhani na mimi ni wenzangu waliona kwamba nina jicho la kuona. Unajua hizi karama sio za kujisifia wakati mwingine, lakini unaweza ukacheza mpira kwa level ya juu usiwe mwalimu mzuri. Unaweza ukawa mwalimu mzuri usicheze mpira katika level ya juu. Unaweza ukawa hujacheza kabisa ukajikuta umekuwa mwalimu mzuri. Unaweza ukawa hujacheza mpira umekuwa scout mzuri. Kujua mchezaji na kuona mchezaji, kuna mwingine anakuambia umemchezesha mchezaji dakika 90 hujamtambua. Mwingine kwa nini wewe unatumia dakika 5? Kwa sababu mtu hajui kwanza, ili umjue mchezaji mzuri unaangalia vitu gani. Unaona receiving, turning, passing, mikimbio, kuna vitu ambavyo unaweza kuviangalia ndani ya dakika 5 ukavipata. Mimi ninachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kipaji hicho ninacho. Na wachezaji kiukweli toka kipindi hiko ambacho nakwambia 2009 mpaka 2015 takriban unaweza kufika hata wachezaji 200 kwa kipindi ambacho Simba Sports Club na tulifanya mazuri mengi. Hakuna kombe ambalo tulishiriki hatukuwahi kulichukua. Kwa hiyo ni kipaji na vile vile ni ndo passion yangu. Yaani kitu ambacho mimi nakipenda katika maisha yangu, cha kwanza ni familia yangu, lakini cha pili ni football. Na football hata kwenye youth development hii. Kwa hiyo naitumikia, naifanya, na hapa naamini tutakuwa na wachezaji bora zaidi kuliko hata waliopita katika miaka ile ya nyuma.
Simba kuna nani nani sasa hivi?
Kwenye
Simba
ambao walikuwepo
ambao umepita kwenye mikono yako.
Simba ya sasa, hapana. Simba ya sasa ukiangalia ni kwamba waliotoka kwenye youth ni kina Ali, lakini mimi kiukweli nilikuwa nimetoka goalkeeper. Ukiacha kina Mkude ambao wameshatoka, lakini for the time being hapana. For the time being hakuna mtu ambaye alikuwepo kwa wakati wetu. Ukiacha kizazi cha kina Ndembla, kina nani, Seseme, kina nani, there are a lot of them actually, wako zaidi ya 200. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio maana tunasema nini? Ni kitu kinauma, lakini ndio ukweli. Tulifanya recruitment 2010.
Almost mpaka 2015. Kwa hiyo maana yake kuna kizazi kimekaa kwenye mpira kwa almost miaka 12 kama sio 13 toka tumefanya recruitment ya kwetu sisi ya miaka ile. Kwa hiyo maana yake inabidi tutengeneze kizazi kingine kipya ambacho kitakuja kuanzia sasa kwa miaka 10 ijayo. Kwa nini wale wanacheza? Ni wanacheza kwa sababu tuliwapata wakiwa na miaka sahihi. On and off ya mchezaji mpira sio issue. Miaka miwili mitatu forgery ndo culture ya dunia nzima, lakini hasa Afrika. Lakini sisi maana yake tunahakikisha kama tulimchukua mchezaji akiwa na miaka 18, 19, 2010, maana yake ndio maana mpaka leo anacheza. Je, tungemchukua na miaka 33 au 26, maana yake asingekuwepo kwenye mpira. Asingekuwepo. Kwa hiyo ina maana hicho kizazi tunachokizungumza kingi kimeshatoka, kipo kwenye mpira, wana miaka miwili mitatu ijayo, lakini sisi tunaamini tunaenda kutengeneza kizazi kingine kipya ambacho kitadumu kwa zaidi ya miaka 10 kwa faida ya Simba na vile kwa faida ya taifa kwa jumla.
Tumalizie, kuna timu 16 za ligi, kuna timu ambayo inakosa kijana aliyopita katika mikono yako?
Haipo. Yaani tunapozungumza watu 200, maana yake utapozungumza Premier League, ukienda First Division, ukienda sijui First League Championship, majority wametapakaa. Hilo ni jambo kwa sababu umeona kama hapa tuna takriban wachezaji 45 wanaofanya mazoezi hapa. Kuna wachezaji takriban 15 hawapo. Umeona? Ambao wengine wanaingia, wanakuja na kutoka. Kwa hiyo takriban tuna wachezaji 60. Sasa mtu anaweza kusema 200 unawapata wapi? Kwa mimi nina watu 60 hapa. Umeona? Kwa kama nina watu 60 ambao unafanya nao mazoezi katika groups hizi, nikikaa nao miaka mitatu, manake mimi wewe leo ukija ukaniambia bana nimeona kuna potential, mimi naichukua na icompare na hii iliyo nilokuwa nayo. Kama ile inajua zaidi, hii naitoa. Na ili tuliweke wazi kwa sababu maneno ni mengi. Ukipata nafasi kama hiyo wakati mwingine unafikisha ujumbe kwa watu. Sisi hatujakataza kupata watu kuleta watu. Unaona? Hatujakataza kwa sababu mfumo wa usajili wa youth ni endelevu, hauna limitations. Kwa sababu una limit numbers ya miaka. Kwamba mtu akishafikisha miaka 20 kama ana miaka 18, maana yake in 2 years anatakiwa kutoka. Kwa hiyo maana yake huwezi kukumbatia wale, lazima uwe una recruitment ya generation inayofuata. Ndio maana nikamwambia tuna invest kwenye under 15, tuna invest kwenye under 17. Kwa hiyo kufika 200 brother ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana.
Mkuu, asante sana wewe.
Nashukuru sana na karibu tena bosi wangu.